Mahali hapa, e Bwana mabwana, na popote pale neno hili litakapomfikia, e Bwana mabwana, nitumie mtumishi wako kama chombo, na maneno nitakayosema siku ya leo Bwana yajawe neema, yakolee munyu, yakolee munyu, yajawe neema yako, ili yalete ladha kwenye maisha ya watoto wako na kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Unaweza kuketi, mtu wa Mungu. Mungu akubariki sana wewe ambaye umewahi kufika kwenye ibada yetu siku ya leo, na kama tulivyo na utaratibu wetu kwa nusu saa hii Mungu ametupa kufanya mapitio kwa wale wageni kwa muda ambao Mungu ametupa. Baada ya maombi tunakuwa na mapitio ya kitabu chetu kilichoandikwa na mtumishi wa Mungu Baba Mchungaji Peter Undole chenye maneno yanayosema moyo wa ibada. Kwa hiyo tumekuwa tukipitia kitabu hiki kujifunza mambo mengi sana yanayohusiana na moyo wa ibada, moyo wa ibada. Kwa hiyo kama huna, ni muhimu wakitafuta kitabu hiki, kitakusaidia sana kuwa na moyo wa ibada sawa sana ambavyo tumekuwa tukipitia na kutafakari huko nyuma kuhusiana na moyo wa ibada. Kumbuka na tuliishia kwenye utangulizi ama dibaji, na dibaji na utangulizi hatujamaliza kwa sehemu, na natamani leo tumalize ili tupate nafasi ya kuanza wakati mwingine ile sura ya kwanza ya kitabu chetu hiki kizuri, ile sura ya kwanza ya kitabu chetu hichi kizuri. Wiki iliyopita, achana na wiki la maombi, wiki ambalo tulitafakari hapa, tuliangalia katika eneo la dibaji Roman namba 3 pamoja na Roman namba 4. Na leo Mungu atupe neema na nguvu ya kumaliza eneo hili lote la utangulizi na dibaji ili tuweze kupiga hatua mbele zaidi. Na kumbuka mambo manne ambayo tuliyatafakari siku ile ya Jumapili kabla ya Jumapili iliyopita kuhusiana na moyo wa ibada. Na kumbuka tunapozungumzia utangulizi huu, nilikuambia nikukuonesha tu picha ya vyote ambavyo viko ndani ya kitabu hiki, vile ambavyo Mungu ameviweka kupitia mtumishi wake ili kututengenezea shauku ya kuwa na moyo wa ibada. Kwa hiyo unaposoma utangulizi pamoja na dibaji, inakupa picha ya mwisho ya yale ambayo yamewekwa kwenye kitabu hiki, na ni mambo ya msingi na ni mambo ya muhimu sana. Tulisoma kitabu kile cha Wakolosai sura ile ya 3 na mstari wa 23. Tulisema maisha ni ibada na ibada ni utumishi kwa Mungu aliye hai. Nakumbuka hilo ni jambo la kwanza ambalo tuliangalia sawa sawa na vile ambavyo mtumishi ameandika kwenye kitabu hiki. Kitabu ni moyo wa ibada, na anatuonesha kwamba maisha yetu kwa ujumla wake ni ibada, na ibada ndani yetu ni utumishi kwa Mungu aliye hai. Sawa sawa na kitabu cha Wakolosai anasema lolote, mstari wa 23, lolote mfanyalo fanyeni kwa moyo, fanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, mkimtumikia Bwana Kristo. Na ukiangalia tafsiri za Biblia tofauti tofauti zimeandika kwa namna tofauti tofauti. Lolote mfanyalo fanyeni kwa namna ambavyo linatoka ndani, kutoka ndani ya moyo wako, kutoka kwenye nafsi yako. Biblia zingine zimeandika fanya kwa bidii, zingine zimeandika ongeza juhudi kwenye kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo chochote kile ambacho tumekuwa tukifanya ambacho ndio jumla ya maisha yetu, tunahitaji kukifanya kwa bidii, kwa juhudi, kutoka ndani, lakini tukijua kabisa tunafanya kwa Mungu aliye hai, na kwa namna hiyo inaonesha utumishi wetu. Yale ambayo tunayafanya, tunafanya kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Upo nyumbani kwako, chochote unachokifanya unafanya kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Upo kazini kwako, upo kanisani, popote pale unapokuwa, chochote kile ambacho unakuwa unakifanya, unakifanya kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo ndio maana tunasema maisha yetu jumla yake ni ibada, na ibada yetu tunaipeleka kwa Mungu au ni kumtumikia Mungu aliye hai. Hayo ni mambo makubwa ambayo jambo la kubwa ambalo tuliona kwenye upande wa dibaji. Lakini jambo la pili ambalo tuliona kwamba ibada ya kweli inaanza na mtu kumjua Mungu wa kweli na wa pekee. Hakuna namna unaweza ukawa na ibada ya kweli, ibada safi, Ibada yenye kumpendeza Mungu kama ndani yako haujakutana na Mungu. Tuliona hivyo na tuliangalia ile kwenye paragrafu ya kwanza hiyo kabisa, utaona pale kama una kitabu chako. Ibada ya kweli, ili uwe na ibada ya kweli lazima ukutane, uwe umekutana na Mungu wa kweli. Maana yake tutaona huko mbele tunapokuwa tunakisoma kitabu chetu hiki, kuna mambo makubwa ambayo tutayaona kuhusiana na ibada hiyo ya kweli. Na tuliona mifano tofauti tofauti, akina mama Msamaria, namna ambavyo walipokutana na Mungu hali yao ya ibada ndani ilibadilika. Lakini tuliona pia jambo la tatu, ili uweze kufanya jambo lolote kwa moyo. Biblia inasema lolote mfanyalo fanyeni kwa moyo kama kwa Bwana. Ili uweze kufanya jambo lolote kwa moyo, moyo wako lazima uwe umekutana na Mungu. Moyo wako lazima uwe umekutana na Mungu au unamjua Yesu Kristo. Sawa sawa. Kwa hiyo maana yake chochote kile utachokuwa unakifanya kitakuwa kinaonesha namna gani ambavyo wewe unamjua Mungu, kwa sababu utakuwa unakifanya kwa bidii, unakifanya kwa juhudi, unakifanya kwa kupenda, unafanya si kwa kulazimishwa, unafanya si kwa sababu kuna mtu anakutazama, lakini ndani yako unafanya kwa moyo wa dhati kabisa, lakini ni moyo ambao umekutana na kumjua Kristo Yesu. Lakini jambo la nne ambalo tuliona kwamba ibada ni matendo yanayosukumwa na moyo kwa ajili ya Mungu. Na ile tuliona ni mahali ambapo tuliishia pale. Sasa sitamani nirudie hapo, tuingie katika eneo la jambo la nne ambalo mtumishi wa Mungu ameliandika hapa katika paragrafu ya nne. Unaweza kuiangalia hapo katika ile paragrafu ya nne kabisa ya ukurasa Romani 4, utaona pale ameandika thamani ya maisha ya mtu iko katika ibada au hali yake ya kumwabudu Mungu. Thamani ya maisha ipo katika ibada au hali yake ya kumwabudu Mungu. Hivi si vitu ambavyo tunavitenganisha tangu tulipoanza huko nyuma, lakini nataka nikutafakarishe kwa points hizi zinazokuwa bolded. Anapoanza kwa kichwa, yani pale ambapo anaanza kuandika kuna kitu cha msingi sana kimebebwa, ndicho ambacho unatakiwa uwe unaondoka nacho unaposoma kitabu chako. Anasema thamani ya maisha ya mtu ipo katika ibada au hali yake ya kumwabudu Mungu. Unaona, amethaminisha ama ameviunganisha vitu viwili hapa, thamani ya mtu na ibada. Thamani yako ipo kwenye kumwabudu Mungu, au thamani ya maisha yako inatokana na hali yako ya kumwabudu Mungu, inatokana na ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tunazungumzia moyo wa ibada, maana yake unapokuwa na moyo wa ibada, tutaona thamani ya maisha yako imeongezeka. Kwa sababu gani? Unamwabudu Mungu wa kweli. Huko mbele tutaona amezungumzia juu ya mafundisho ya kweli au yanayomfanya mtu kumwabudu Mungu. Amezungumzia juu katika ile sura ya 9 tutaona kule. Lakini utaona kuna mahali ameandika kwamba unajua kile unachokiabudu kinaamua maisha yako yanakuwaje. Yaani chochote kile ambacho mtu amekipa nafasi kwenye maisha yake kama Mungu kinaamua aina ya maisha yake yakoje. Chochote kile ambacho wewe umekipa nafasi kama Mungu kwenye maisha yako kinaamua maisha yako yaweje. Kinaamua namna yako unavyofanya mambo, kinaamua namna yako unavyowaza, kinaamua namna yako unavyohusiana na wengine. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna kitu umekipa nafasi, unakiabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utaona thamani ya mtu inatokana na kile anachokiabudu au inatokana na ibada anayotoa kwa Mungu wake. Utaona ukisoma sasa kwa namna ambavyo kwenye kitabu cha Waebrania sura ile ya 11 na mstari wa 4 ameandika mtumishi wa Mungu hapa, amesema wakati Kaini na Habili wanakwenda kutoa sadaka au wanakwenda kumwabudu Mungu, utaona Kaini kuna aina ya sadaka alibeba, lakini Habili kuna aina ya sadaka pia alibeba. Kitabu cha Waebrania sura ya 11 na mstari wa 10, mstari wa 4, Biblia inasema kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa imani Habili alimtolea Mungu Dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudiza sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali ananena. Sasa utaona kwenye paragraph inayofuata mtumishi wa Mungu ameandika, anasema kwa hiyo thamani ya Habili iko mpaka leo. Amekufa lakini ananena, na thamani ya Kaini imepotea, haijawahi kurudi mpaka leo. Amekufa na kupotea moja kwa moja. Sasa nataka nikutafakarishe mambo machache hapa. Biblia inaposema kwa imani Habili alimtolea Mungu sadaka. Unajua si kitu alichokitoa, hapana. Ni imani kwa yule wanayemtolea. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani kwa yule wanaomtolea ndiyo iliyoleta utofauti kwenye namna ya wao kutoa. Wote walikuwa na imani kwenye kumtolea Mungu, lakini imani ya Habili ilikuwa ni tofauti na imani ya Kaini, kwa sababu Kaini anapeleka sadaka ambazo hazikuwa bora, kwa sababu aina yake ya ibada ndani ilikuwa haijamfunulia Mungu anayemwabudu na kumpelekea sadaka ni wa aina gani. Kwa maana yake hakujua ukuu, uweza wa Mungu, mamlaka ya Mungu. Kwa hiyo wakati mwingine ikamsukuma kupeleka kitu cha kawaida, lakini imani aliyokuwepo nayo Habili ndiyo iliyomsukuma kupeleka sadaka iliyo bora. Sio sadaka iliyowatofautisha Kaini na Habili, lakini imani yao kwa Mungu. Kwa nini? Habili alijua anayemwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alijua ukuu na uweza wa yule anayempelekea hiyo sadaka au wa yule anayekwenda kumwabudu. Kwa hiyo kule kujua ndani yake, kwa sababu ameenda kumwabudu, kukaonesha utofauti. Na kwa maana hiyo yule anayemwabudu, kile anachokiabudu kikaongeza thamani kwenye maisha yake. Ndio maana anasema thamani ya ibada, thamani ya maisha ya mtu iko katika ibada. Kile unachokiabudu ndicho kinachokuongezea thamani ya maisha yako. Ukiwa nyumbani, ukiwa kazini, ukiwa ofisini, ukiwa mahali popote, thamani yako inaongezeka kutokana na kile unachokiabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hasa ukijua kile unachokiabudu, kwa sababu namna ya maisha yako itabadilika kabisa. Bwana asifiwe sana. Sasa Kaini hatuna historia naye njema, ama hatukumbuki au hatujifunzi chochote kilicho kizuri kutoka kwake. Si mfano wa kuigwa kwa lugha nyepesi, lakini Habili anakuwa mfano wa kuigwa, maana yake maisha yake yana thamani kwa muamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha yake yana thamani kwa Mkristo. Maana yake Mkristo anapojifunza kwa Habili kuna kitu kinaongezeka. Okay, kumbe maisha ni ibada, na ibada ni kumtumikia Mungu aliye hai. Katika utoaji wangu kuna namna ninatakiwa niongeze thamani ya vile ninavyomtolea Mungu. Kwa sababu gani? Unamjua unayemwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ile ibada yako katika kutoa kuna kuongezea thamani ya maisha yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa jambo la pili natamani ninazungumza kwa pointi ili kusaidie sana. Hata kama hutayakumbuka maneno yote ninayoyazungumza, lakini jua thamani ya maisha ya mtu ipo katika ibada au hali yake ya kumwabudu Mungu aliye hai. Hakuna zaidi, hakuna kwa uchache. Lazima katika kile unachokiabudu kitaamua thamani ya maisha yako yanakuwaje. Kwa hiyo unaweza kuona thamani yetu sisi kama waamini, kama Wakristo, iko tofauti kabisa na ulimwengu. Kwa sababu gani? Kile tunachokiabudu. Mungu ameongeza thamani ya maisha yetu kwa sababu tunamwabudu yeye, tumemjua na tunamwabudu yeye. Kwa hiyo unaweza kuona kule nje kuna namna ambavyo wanatuangalia, kwa sababu tunamwabudu Mungu aliye hai, thamani yetu ya maisha imeongezeka, ni watu wa tofauti. Ndio maana wakati mwingine wakasema wale waliopindua ulimwengu wamefika huko nako. Kwa nini? Kuna kitu cha ziada kiliongezeka kwao. Walikuwa ni wanadamu kama wao, lakini kuna kitu cha ziada kiliongezeka kwao, thamani ya maisha yao. Bwana asifiwe sana. Jambo la tano, la sita, kwa mtiririko nao kwenda nao, kama ulikuwa unanifuata vizuri, lakini kwa leo ni jambo la pili. Ni muhimu sana kujua Mungu aliweka ndani ya moyo wa kila mtu hali ya kumwabudu yeye. Mungu ameweka ndani ya moyo wa kila mtu hali ya kumwabudu yeye. Mtumishi wa Mungu ameandika kwenye Roman 5 ya kitabu chake, anasema hivi: Mwenyezi Mungu alituumba Alivyotuumba wanadamu, aliweka ndani ya moyo wa kila mtu hali ya kumwabudu yeye. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa hilo. Mungu ameweka ndani ya moyo wa kila mwanadamu, piga hilo neno mstari, kila mwanadamu, hali ya kumwabudu. Kwa hiyo Mungu alivyotuweka, kuna kitu alikiweka ndani, space, kuna ombwe ambalo liko ndani ambalo linahitaji kuzibwa. Linazibwa kwa namna gani? Linazibwa kwa huyo mtu kumwabudu Mungu. Kuna namna mtu Mungu ameweka hali ya kutokutosheka ndani ya mwanadamu. Hiyo hali ya kutosheka inakuja kwa namna gani? Inakuja kwa kumwabudu Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo utaona hata kama mtu hamwabudu Mungu wa kweli, lazima kuna kitu atakuwa anakiabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwaka 2021 nilipata nafasi ya kwenda kufanya huduma mkoa mmoja unaitwa Simiyu, kwenye kijiji cha Gambos. Nafikiri kwa wale wanaofahamu Gambos labda wamepitia kwenye story wanajua ili neno Gambos. Nikiwa mdogo bado ndio nimeokoka, Mungu aliweka mzigo ndani yangu ya kuombea taifa. Kwa hiyo nilikuwa napita kila mkoa kila mkoa, lakini kwa sababu nilikuwa nilisoma hicho kijiji cha Gambos kinasifika kwa sifa za uchawi na nini. Kwa hiyo ilikuwa nikiombea hicho kijiji, ile eneo, naomba kwa mzigo na kwa hofu kwa kweli, kwa sababu bado nilikuwa mdogo mdogo. Kwa hiyo kuna namna fulani nilikuwa na hofu wakati naombea hicho kijiji au hilo eneo. Lakini ilivyo bahati Mungu akanipeleka 2021 tukaenda kufanya huduma kule. Sasa nikawa najionea mambo ambayo nilikuwa nasoma kwenye vitabu. Unajua kwenye kijiji chao kuna mti mmoja mkubwa sana, na ule mji unasifika, ule mti unasifika, ni watu wazee wa mila wanakwenda pale, haujawahi kung'oka tangu umewekwa pale. Yamepelekwa magreda yale ya kung'oa kujaribu kutengeneza, upo katikati ya barabara ya kupitia pale. Kwa hiyo ile mti haujang'oka na upo mpaka leo. Walitaka kuung'oa lakini ikashindikana. Kwa hiyo uko mpaka leo na watu wanakwenda kuabudu pale. Lakini si hivyo tu, Gambos yenyewe ni jina la mtu. Huyu alikuwa ni mtu mwenye uwezo wa masuala ya giza. Kwa hiyo mahali alipokufa pale pameota mti na watu wanaenda kutoa sadaka zao au kuabudu kule. Kwa sababu gani? Kuna kitu anakitafuta. Lakini si hivyo tu, kuna makaburi ambayo watu wamezikwa hawajalala kama wanavyozikwa watu wengine, wamezikwa wakiwa wanakaa, na kule kuna watu wanakwenda kuabudu. Kwa sababu gani? Wanatafuta, pamoja na kwamba hawamwabudu Mungu wa kweli, lakini kuna kitu wanakitafuta wakiabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Mungu ameweka ndani ya mtu hali ya kumwabudu yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunasema ibada ya kweli inaanza kwa kumjua Mungu wa kweli. Hawa wanaabudu, wana ibada kama tulivyoona kwa mwanamke Msamaria na wazazi wake. Anasema wazee wetu walikuwa wakimwabudu Mungu kwenye mlima huu. Ni watu wenye ibada, lakini hawana ibada ya kweli kwa sababu hawajamjua Mungu wa kweli. Hawa watu wanakwenda kuabudu, wanatoa na sadaka, lakini hawatoi ibada ya kweli. Lakini kwa sababu gani wanafanya hivyo? Kwa sababu ndani ya moyo wa mwanadamu, ndani ya mwanadamu Mungu ameweka kitu, hali ya kumwabudu yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huwezi kukaa bila kuabudu. Utaabudu fedha, utaabudu mizimu, utamwabudu shetani, utaabudu miungu, utafanya hivyo. Huwezi kukaa bila kuabudu. Sasa kumwamini ashukuriwe Yesu Kristo. Tumemwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo lazima ujue ndani yako huwezi kukaa bila kuabudu. Na ndio maana hii itakusaidia sana kutokukaa nyumbani, kwa sababu unapopoteza hali ya ibada kuna kitu kingine kitaingia ndani yako. Bwana asifiwe sana. Kunapokuwa na makusanyiko ya kumwabudu Mungu aliye hai, hakikisha unakusanyika kwenda kuabudu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Jambo la saba. Jambo la saba. Hapo utaona ukisoma paragrafu hiyo, mtumishi wa Mungu ameeleza vizuri hapo. Lakini jambo la saba nataka nikwambie, mtumishi wa Mungu ameliandika kwenye paragrafu inayofuata hapo chini ya kwamba kuabudu Mungu ni zaidi ya kwenda tu kwenye nyumba za ibada. Anasema watu wengi tumekuwa, kama tuko pamoja kwenye ile paragrafu ya mwisho pale chini, ukurasa wa Roma namba 5, Warumi namba 5 pale. Watu wengi tumekuwa tukienda kwenye nyumba za ibada na kufanya matendo yote ya kidini kwa nia njema ya kumwabudu Mungu. Tunapomaliza tunatoka tukijipa matumaini kuwa Tumemwabudu Mungu, lakini kumbe tumetoka kutimiza taratibu za matendo ya dini tu na sio kumwabudu Mungu. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu unaona anaeleza hapa, watu wengi wanakwenda kwenye nyumba za ibada, kila mmoja kwa namna yake. Wako wanaosali vipindi tofauti tofauti, katikati ya wiki, weekend, wote wanaosali. Lakini kwa ujumla wote watu hawa wanapokwenda kwenye nyumba za ibada wanafikiri zile taratibu za ibada ndio hali ya kumwabudu Mungu, kitu ambacho sio. Kwa hiyo unaweza ukakuta watu wanaingia kwenye nyumba za ibada, wataambiwa piga magoti, wana liturujia au mwongozo unaowaongoza namna ya kufanya utaratibu wao wa ibada. Kwa mfano sisi Potters hapa tuna namna yetu ya kuwa na ibada, tuna maombi, tunatoa maombi, tunakuwa na nyimbo za tenzi na vitu vingine vinafuata huko. Kwa hiyo huo ni utaratibu mzuri uliowekwa na kanisa ili umsaidie mtu kumfikisha kukutana na Mungu, kumwabudu Mungu kwa jinsi ilivyo sahihi. Lakini isivyo bahati ama isivyo vyema, watu wengi wanafikiri wakishayafanya hayo basi wamemwabudu Mungu, kitu ambacho sicho sahihi. Ndio maana mtumishi wa Mungu anasema hivi, wengi wetu tumekuwa na fikira kwamba tukitaka kumwabudu Mungu ni lazima twende kwenye nyumba za ibada. Jambo hilo si baya, lakini kumwabudu Mungu, pigia mstari, lakini kumwabudu Mungu ni zaidi ya kuwa au kwenda katika nyumba ya ibada. Kama nilivyokueleza, kumwabudu Mungu ni zaidi ya kwenda kwenye nyumba ya ibada. Ndio maana tulisema ibada ni maisha, imebeba jumla ya maisha yako yote, sio tu ukiwa kanisani, popote pale lazima uwe na moyo wa ibada, kwa sababu kumwabudu Mungu hakutokani tu na wewe kwenda kanisani ukafuata taratibu za ibada taratibu za ibada katika siku hiyo husika. Lakini no, ibada haitokani na wewe tu kwenda kanisani. Hilo ni jambo zuri, sio baya. Unapokuja kanisani unaelekezwa namna gani sahihi ya kumwabudu Mungu, kukutana na Mungu vizuri. Lakini baada ya hapo bado maisha yako yanapaswa kuwa ni maisha ya ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tunasema maisha ni ibada na ibada ni kumtumikia Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuseme maisha, maisha, maisha ni ibada na ibada ni kumtumikia Mungu aliye hai. Mungu akubariki sana wewe uliofungua kinywa chako kusema hayo maneno, naamini hayatafutika kwenye moyo wako. Amen. Jambo la mwisho wakati namalizia hapa na tumekuwa tukilizungumza hapa, mtumishi wa Mungu amelifundisha vizuri, na huko mwanzo tulisema ameandika kwenye paragrafu ya mwisho kwenye ukurasa huu wa 6 au wa dibaji kwamba ibada yoyote ya kweli ni lazima ihusishe moyo. Kama nilivyokuwa nikizungumza huko nyuma, ibada yoyote ya kweli lazima itakuwa inahusisha moyo. Hakuna namna utakuwa na ibada ya kweli kama hautakuwa unahusisha moyo wako. Sasa mtu wa Mungu, hapo tutakuwa tumefika kwenye mwisho wetu wa hasa kwenye eneo la utangulizi na dibaji, na lengo kubwa la kupitia dibaji pamoja na utangulizi huu ni kujua kwamba msomaji anapoenda kukisoma hichi kitabu, aliyekiandika kitabu hichi anatamani watu yapate maarifa ya namna ambavyo wanaweza kutengeneza shauku ndani yao ya kukutana na Mungu au kuwa na moyo wa ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Maarifa ya kutimiza shauku yako ya kumwabudu Mungu ndiyo dhana kubwa ya kwa nini tupitie kuanzia mwanzo wa kitabu hiki. Kwa hiyo hakikisha unapokisoma mtu wa Mungu kitabu hiki, lazima utengeneze shauku ndani yako ya kumwabudu Mungu kwa usahihi. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu tulisema moyo una uhusiano mkubwa na ibada. Katika jambo eneo la kwanza la utangulizi, moyo una uhusiano mkubwa na ibada. Huwezi kutenganisha moyo na ibada. Tulikwisha kulisema hilo. Lakini tukasema ibada ni hali ya ndani, inatoka ndani yako. Lazima ibada ianze from within, ndani ya nafsi yako, ndani ya moyo wako. Lakini tukumbuka tulisema moyo ndio una jukumu la kusukuma nia yako, mawazo yako, hali yako ya ibada kwa Mungu aliye hai. Lakini tulisema ibada ni mtindo wa maisha, sio tu kuja kanisani kama tulivyosema. Unatakiwa uwe ni mtindo wako wa maisha.
Unavyokula ni ibada, unavyoongea ni ibada, unavyotembea ni ibada, unavyohusiana na wengine ni ibada, kazini ni ibada, kanisani ni ibada. Ibada inapaswa kuwa mtindo wako wa maisha. Lakini tulisema ni muhimu sana kujua wako watu wenye moyo wa ibada. Nilitolea mfano nikasema baba ni sehemu ya mtu ambaye tunaweza kujifunza kwa kumuona mtu mwenye moyo wa ibada, na wengi wetu hapa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kuishi maisha ya ibada au ukawa na moyo wa ibada. Bwana asifiwe sana. Lakini kama hauna huo moyo wa ibada, ni muhimu sana tunapotafakari hii, lazima ujikosoe au kujisaisha na kujiangalia ndani yako. Je, nina moyo wa ibada ninapokuwa popote pale, ili ikuweke kwenye njia sahihi ya kutembea na Mungu. Maisha yako yote yawe ni maisha ya ibada. Funika macho yako niombe. Baba, asante. Ninakushukuru kwa kichembe ndogo tu ulioachilia kwenye moyo wa mtu mmoja asubuhi ya leo. Maneno haya umeyapa neema yako. Asante kwa sababu yataleta ladha kwenye maisha ya kila mmoja aliyesikia na akaelewa. Katika jina la Yesu Kristo, neno hili lisifutike kwenye moyo wa mtu mmoja, likamsaidie kuwa matokeo ya kile ulichomfundisha kwa huyu mama, kwa huyu baba, kwa huyu kijana, katika jina la Yesu, na kwangu pia, katika jina la Yesu Kristo, kwa kanisa lako zima nimeomba na kuamini, amen. Mungu awabariki sana watu wa Mungu. Karibu sana baba.
Makofi mazuri kwa Bwana. Amen. Jumla ya maisha yetu yote ni ibada, ni kumwabudu Mungu aliye hai. Unavyowaza ni ibada, unavyofikiri inatakiwa iwe ibada, unavyoongea ni ibada, unavyovaa ni ibada, unavyotembea ni ibada, mahusiano yako na watu ni ibada. Jumla ya maisha yetu yote ni ibada. Ndio maana wale wanawake wakunga wale, Farao alipowaambia watoto wa kiume wakizaliwa waueni, wale wanawake walikataa kwa sababu hawakuwa kanisani, walikuwa ofisini, lakini walijua maisha yetu ni ibada. Wakasema sisi tunamcha Mungu, hatuwezi kuua. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukiwa nje ya kanisa unafanya mambo gani yanayodhihirisha kwamba moyo wako si moyo wa ibada? Kumbuka, ibada sio kanisani tu. Ofisini kwako ibada, nyumbani kwako ibada, umelala kitandani ibada, uko chooni ibada, kwa sababu maisha yetu yote jumla yake ni ibada. Mungu awabariki sana. Basi vitabu leo vimekuja kwa wale ambao hawana, vimekuja, utafuatilia pale kwa Dada Rose utapata nakala yako pale kwa shilingi 10,000 tu, sadaka yako kwa Bwana, na Mungu akubariki sana. Waimbaji karibuni, tuendelee na ibada yetu. Yaani ninapokuwa nimesema hivyo waimbaji.